Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mi binafsi naweza kusema siku ya jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kumuona Zuchu akimjibu kwa hasira kali, sio tu shabiki, hakumjibu shabiki ila alimjibu mbea mashuhuri kutoka hapa East Africa bila kuhofia umbea wake kwamba atamchamba au atarudisha mashambulizi na vitu vingine kama hivyo. I don't know Zuchu alikuwa anajiaminia nini. Mimi mwenyewe mtu kama huyu JUMALOKOLE, kozi aliyejibiwa alikuwa ni JUMALOKOLE, kidogo akikuchamba lazima urudishe majeshi nyuma, alafu ujitafakari upya unaendaje na wewe pia kumwattack. Ukienda vibaya unaweza kuchezea za uso nyingi ukarudi mikono ikiwa nyuma. Mtu alishawahi mpaka kupambana na Mange Kimambi, naanzaje kupeleka pua yangu na mimi eti nianze kumchamba? So ningeogopa. Lakini Zuchu hakuogopa, ila Lokole alishika pabaya, alimshika Zuchu pabaya na alizingua, na yeye mwenyewe aliogopa kitu ambacho alikifanya, akaamua kukifuta na kudai kwamba angeendelea kujibishana na Zuchu basi huenda kazi angeikosa pale Wasafi FM. As you know, ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, na hiyo media iko chini ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na Zuchu pia ni msanii wa Diamond Platnumz. So Lokole akaogopa, akaona kazi ninaweza kuipoteza. Nadhani watu wengi wanatamani kujua ni kitu gani hasa kilitokea siku ya jana kati ya JUMALOKOLE pamoja na Zuchu. Mrembo fulani hivi siku hizi anazidi kuwaka kweli kweli, Zuchu anazidi kuwa mtamu. JUMALOKOLE aliposti, zilikuwa ni picha, aliunganisha, ilikuwa ni picha moja lakini ameunganisha watu watatu. Amemuunganisha Zuchu, amemuunganisha mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa, hapo ndo alijichanganya akaingia cha kike, alafu akamweka na jamaa mmoja hivi. Sidhani kama utakuwa ni ustaarabu kukuwekea hiyo picha hapa, lakini nitakusomea kile ambacho JUMALOKOLE alikiandika na jibu la Zuchu alilolijibu kwa hasira kali kabisa, kama simba wa kike aliyejeruhiwa. So JUMALOKOLE aliposti hizo picha akiwa ameziunganisha ni kama umbea umbea fulani hivi, as you know ni mtu hayo mambo, alafu akaandika ujumbe ufuatao. Alianza kwa kumtaga huyo mwamba Musa Kiza Tutu, akaweka emoji za kucheka. Musa, siwezi kukuzalilisha wewe swaiba wangu, akaweka emoji za kucheka. Ila kaka kauzu wewe, akaweka emoji za kucheka, alafu akamtag Musa Kiza Tutu. Najitahidi kugandisha histori, naona kama inanielemea ukubwa wako, akaweka emoji za kucheka kwa mara nyingine tena na tena na tena. Sasa Juma alikuwa anamaanisha kitu gani? Kwamba Musa Kiza huyo jamani kauzu amefanya kitu gani kwa Zuchu pamoja na Bi Khadija Omar Kopa? Aisee, lakini kitendo cha JUMALOKOLE kumtag huyo mwamba tena sio mara moja mara mbili, ni baada ya kuangalia tu nikajua kwamba huenda anajaribu kumfanyia promotion huyo mwamba, huenda ameshapokea chake, amelipwa na akaamua kumfanyia promotion kwa njia hiyo, lakini ni njia ambayo yeye alihisi ni sahihi kwa mara ya kwanza, kumbe alikuwa wrong baada ya kuchezea kichambo au kukumbushwa au kuwekwa kwenye njia ambayo ni sahihi na mtoto mdogo kabisa, namzungumzia Zuchu. Zuchu bana alikuja kwenye sehemu ya comments na kusema kwamba I really don't care nani kalipia hili tangazo. We, kichambo cha Kiingereza kinauma. So alichamba Kiingereza hapa. I really don't care nani kalipia hili tangazo. Hizi posti will cost someone. Fanyeni yote msimuhusishe mama yangu kwenye kutafuta umaarufu kunuka. Akamtag JUMALOKOLE, mimi na wewe tunaheshimiana, tafadhali tafadhali tafadhali. Aliweka tafadhali moja tu, hizo nyingine jamani ni chumvi. So alimwambia tu mimi na wewe tunaheshimiana tafadhali. Akamuonya JUMALOKOLE. JUMALOKOLE baada ya muda nilikuwa nasubiria huenda anaweza kurudisha mashambulizi kwa Zuchu, kumbe ka Zuchu kadogo ila mziki wake ni mkubwa. Huwezi amini, JUMALOKOLE akarudisha majeshi yake yote nyuma. Ye kama mrejeshi mkuu wa hayo majeshi ambayo anayamiliki akayambia jamani turudini nyuma.
Huku mbele kuna moto usiopimika, tukijidanganya twende tunaweza tukakosa kazi hapa tukajikuta tunalala njaa ndani. So akarudisha majeshi yake yote nyuma na hakuposti kitu chochote kile, badala yake akaanza ku post familia ya Nyange, I mean Ricardo Momo akawa anapost picha zake, akapost picha ya Diamond Platnumz ya videos na watu wakaanza kumchamba pale, oh, umemwogopa Zuchu, umemwogopa Zuchu, umemwogopa Zuchu, umemwogopa Zuchu. Akamjibu mmoja kati ya shabiki mmoja kwamba wewe unataka nifukuzwe kazi jamani? So ni dhahiri kwamba angeendelea kubishana au kujibishana, angeweza kukosa kibarua pale Wasafi TV au Wasafi FM. Na ukijaribu kuangalia ni dhahiri kwamba Juma Lokole alikosea. Unajua, fanya vitu vyote lakini usifikie hatua ya kuwahusisha wazazi kwenye masuala ya kutafuta ugali, kwenye masuala yenu ya kutafuta ugali, hasa hasa kwa njia hizi za matangazo. Ukijaribu kuangalia hii posti ya Juma Lokole unaweza kugundua kabisa hapo kuna tangazo lililipiwa, kama ambavyo Zuchu alilihisia kwamba huenda kuna mtu kamlipa, alafu akajaribu kutumia namna ya kumpromote huyo mtu kwa njia ambayo sio sahihi. Ulikuwa ni kama umbea fulani hivi wa code, I don't know alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini kitendo cha kumtaga huyo mwamba mara mbili watu wakajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea na huenda Juma Lokole atakuwa amepokea chake na ameamua kumfanyia promotion huyo mwamba kwa njia ambayo sio sawa. So Zuchu akashtukia mchezo na watu wote walihisi hivyo, na baada ya Zuchu kumchamba Juma Lokole, Juma Lokole hakutaka kabisa kujibishana na Zuchu na akaamua kusarenda na akaendelea na mambo yake mengine, huku akiogopa kupoteza kibarua chake au kufukuzwa kazi pale Wasafi FM. Sasa baadhi ya watu wanajiuliza ni nguvu gani hasa alionayo Zuchu mpaka kumnyamazisha mbea maarufu kama huyu Juma Lokole, asiendelee kumchamba na vitu vingine kama hivyo. Mimi nadhani Juma Lokole angekuwa kwenye haki angeendelea kujibishana, lakini yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba amekosea na amezingua, hasa hasa kumhusisha mama yake mzazi na Zuchu, namzungumzia Bi Khadija Omar Kopa kwenye hayo maswala. Yeye mwenyewe aligundua kabisa, da, hapa nimezingua. Na huenda Diamond Platnumz pia alimwambia bana, umezingua, toa hiyo posti yako na usiendelee kujibishana. So kila mtu alimuona kama amezingua hivi, yeye pia akalitambua kosa lake na akaamua kukaa kimya. Ni busara kweli kweli alizitumia, kila binadamu anateleza, na huenda alienda private akamwomba msamaha Zuchu na wamekwisha elewana. Hata wewe pia sidhani kama ungefurahia kitu kama hicho, mama yako mzazi ahusishwe kwenye masuala ya kimitandao kama hayo ambayo hayana tija kwenye maisha ya uhalisia ya kwako wewe pamoja na mama yako. Na ndicho kitu ambacho kilimuuma Zuchu mpaka kuamua kumwattack Juma Lokole. Nataka kusikia maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili swala au ugomvi ambao uliibuka siku ya jana? Huenda right now wamekwisha patana kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Au wewe ungekuwa ndiye Zuchu hapo, hebu jaribu kuvaa kiatu cha Zuchu, ungemjibu kiaina gani Juma Lokole? Drop maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.